Ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti moja kwa moja kutoka hapa KMKM visiwani Zanzibar, ambako leo wanahitimu wanafunzi ambao walikuwa wanapata mafunzo ya uokoaji pamoja na masuala mazima ya diving, ambako kwa mafunzo ya uokoaji hususan yale ambayo yanahusisha masuala ya kuogelea na kuokoa watu ambao wamezama ndani ya maji. Miongoni mwa wanafunzi ambao wamehitimu leo yumo Majaliwa Jackson Shujaa ambaye alijipatia umaarufu mkubwa kwenye tukio ile la uokoaji baada ya kutokea kwa ajali ya ndege pale Bukoba. Tuko hapa kukufahamisha yale yote ambayo yamejiri kumhusu Majaliwa Jackson, lakini pia tutakupa nafasi ya kumuona Majaliwa pamoja na wanafunzi wengine wakionyesha ufundi wao wa kufanya diving pamoja na kuonesha mambo mengine waliojifunza wakati wa shughuli nzima za uokoaji ambao walikuwa wanajifunza hapa chuoni.
Kupitia mafunzo haya ya vijana hawa ambao walianza 79 na wamebakia 77, ambao leo tunategemea ndio tutakuwa tunafunga mafunzo yao, kwa kweli ni jambo kubwa sana. Na hili mimi sitaki kwamba liwe la mwanzo, hili nataka sitaki liwe la mwisho. Nasema liwe la mwanzo, iwe ndio uendelezi wa mafunzo mbalimbali benchi kwa benchi hapa KMKM. Jukumu ambalo mlolifanya leo ni kudumisha muungano. Tunajua wako watu ambao huu muungano unawawasha vijineno neno, mara maana yake sie hivi, hatufaidiki. Wewe unataka ufaidike nini? Ukiacha amani na utulivu ndani ya nchi yako, nini chengine unachotaka kufaidika? Kwa hiyo KMKM pamoja na Jeshi la Zimamoto na Uokozi leo mmetudhihirishia kwamba mashirikiano ambayo mlioanzisha, hii inatudhihirishia sisi viongozi kwamba muungano wetu utaendelea kudumu kudumu daima na milele.
Napenda Mheshimiwa mgeni rasmi kutoa wito kwa majeshi mengine. KMKM ni wahanga wa uokozi since 60s. Mpaka leo hii tumekuwa tukidumu kwenye mazingira ya uokozi kwa sababu ndiyo core function ya kikosi. Kwenye swala la uokozi huna cha kuzungumza kwenye kikosi mama cha kuzuia magendo. Ningeomba majeshi mengine tuendelee kujifunza kupitia kikosi mama cha kuzuia magendo, na sisi Mheshimiwa mgeni rasmi tunatoa watu wetu wanakwenda kujifunza kwenye vikosi wenzetu kule Tanzania bara. Kwa hiyo tumeona kwamba sasa hivi kuna exchange na sisi wanakuja kujifunza kwetu. Imekuwa ni kweli tunaona kitendo cha kujifunza kwetu sisi kikosi cha Fire na Uokozi kinaonyesha wazi kwamba tunadumisha muungano wetu. Muungano oye!
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji litaendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama vya Zanzibar kwa kadiri inavyowezekana. Na kwa kifupi tu kuchomekea, sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Bara na Jeshi la Zimamoto Zanzibar tunashirikiana kwa nyanja zote.
Jambo hili Imeitangaza vyema kikosi cha KMKM. Hivyo wewe mwenyewe umeweza kujionea na kuthibitisha uwezo wa wanafunzi wetu na uwezo wa walimu wetu. Ingawa uwezo wa walimu wetu ana uwezo mkubwa wa kufika hata mita 48, 49 na mita 50 kuendelea, lakini uwezo wa walimu wetu kuweza kufanya ukufunzi ule unaonekana ukaonekana bora umejionea mwenyewe, naibu kamishna, kwa vijana ambao tutakao kukabidhi baada ya mafunzo haya.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa Zanzibar. Mimi ni Bakari Chijumba.